Katupatia ushindi. Ulimwengu ulikuwa giza, Yesu akiwa msalabani, kwa wokovu wetu wanadamu, singeweza jiokoa mwenyewe. Damu yake Yesu ilimwagika kutuokoa wa dhambi. Damu yake ndiyo dhamana yetu, katupatia ushindi. Imba kwa shangwe wanadamu, tutangaza ushindi kwa jina lake Bwana Yesu. Tumepona ni dhahiri, neema yake Yesu Kristo yatusafisha kabisa. Tumwamini ndiye Mwokozi, ametuponya. Amina. Na ushindi umepatikana, shangilia jina la Bwana. Kautangaza uhuru wetu, katupatia nafasi tena. Uko wapi dhambi kushinda kwako? Yesu ana mamlaka, katufungua minyororo yote, tuko huru kweli kweli. Na ushindi umepatikana, shangilia jina la Bwana. Kautangaza uhuru wetu, katupatia nafasi tena. Uko wapi dhambi kushinda kwako? Yesu ana mamlaka, katufungua minyororo yote, tuko huru kweli kweli. Imba kwa shangwe wanadamu, tutangaza ushindi kwa jina lake Bwana Yesu. Tumepona ni dhahiri, neema yake Yesu Kristo yatusafisha kabisa. Tumwamini ndiye Mwokozi, ametuponya. Amina. Imba kwa shangwe wanadamu, tutangaza ushindi kwa jina lake Bwana Yesu. Tumepona ni dhahiri, neema yake Yesu Kristo yatusafisha kabisa. Tumwamini ndiye Mwokozi, ametuponya. Amina. Mbingu na nchi zifurahi na zishangilie, mwabudu Bwana nao uzuri na utakatifu. Mpeni utukufu, maana ndiye Mungu. Itetemeke nchi, nasi tumwimbie. Wewe ni mtakatifu, mwenye mamlaka yote, Mungu uliye juu mbinguni, mtawala vyote.
Mwimbie Bwana moyo wangu, mpe utukufu, kwa kuwa yeye ndiye mkuu, mwenye mamlaka, Mwenyezi mtukufu, umetukuka sana, nasi tunashukuru, twashuhudia hayo. Wewe ni mtakatifu, mwenye mamlaka yote, Mungu uliye juu mbinguni, mtawala vyote. Tunaimba utukufu, mtukufu, wewe ni mtakatifu, mwenye mamlaka yote, Mungu uliye juu mbinguni, mtawala vyote. Tunaimba utukufu, mtukufu, wewe ni mtakatifu, mwenye mamlaka yote, Mungu uliye juu mbinguni, mtawala vyote. Tunaimba utukufu, mtukufu.
Bwana ni mwema. Hello. Bwana ni mwema na wakati wote. Wangapi wamebarikiwa na hali ya hewa? Yesu, ilikuwa masaa ya saa ngapi jana? Mungu naye ana namna yake. Nikawa ninaota ndoto. Sasa unajua kuna ndoto haitishi, lakini huielewi. You are uncomfortable. Ile nashtuka tu ndani ya dakika kadhaa. Uzuri mvua ya hapa inakujaga na onyo. Kuna kale kanapiga moja wa, alafu kananyamaza. Alafu sasa inakuja ile. Kwa hiyo namshukuru Mungu tukawa tumeokoa mahema yetu pale. Maana inaweza mkawa jangwani. Lakini hali ya hewa ni nzuri. Ni mvua ilivyokuwa inanyesha. Sasa nimefunika hatulowi. Lakini sina amani kwamba pengine yanaweza yakaingia upepo ukaja, nikawa nimekosa amani. At the same note, nimekosa amani, napata raha kwa sababu napenda mvua. Kwa hiyo ka upepo kale ka ubaridi, yani ni furaha hivyo. Na asubuhi naona tunaamka hapa tunakunywa chai, hata chai imepata maana, maana sasa ni ya moto alafu na kuna baridi tu, kuna ile raha inakuwepo. Nikakumbuka wimbo ambao niliuimba hapa, saa haupo kwenye kitabu chetu, na huwa ninausema kila siku nikisimama. Ni Mswedish aliandika wimbo huu. Alikuwa ni mwanasiasa wa bunge. Ametoka sehemu anaenda nyumbani, mvua ikawa ni kubwa inanyesha. Sasa akawa ana hofu, akaenda kujikinga sehemu kama tunavyojikinga kwenye haya mahema tukisubiri katike tukale. Baada ya hapo mvua ikakatika, lakini ilikuwa ni wingu limetanda na radi. Kwa hiyo akatembea akaenda nyumbani. Yupo nyumbani, radi inapiga, upepo unapuliza kama huu hapa. Haleluya. Sasa anapata raha, akafungua madirisha. Alipofungua madirisha, madirisha yakawa yamefunguka vizuri. Ile hewa mnaifahamu ile ya udongo, tunaombea wale ambao wanatafuna udongo. Upepo ukawa unaingia.
Ndege wanalia kama yule kunguru wakati fulani alitua kwenye gori, mtu mmoja akaniambia itakuwa ni watu wagaga, watakuwa ni mambo yao, lakini akawa kuna raha anaipata ya hewa safi, hali ya hewa iliyotulia, lakini akawa na hofu ya radi, maana ilikuwa inapiga. Kwa hiyo anapata furaha, lakini anapata na kakero fulani, kama ilivyo hapa, raha ya baridi, lakini unaumia, ulali vizuri, lakini kuna karaha ya hali ya hewa. Sasa ile kutofahamu kwake kwa hisia iweke wapi, akaandika shairi. Kaandika shairi yenye beti tatu, likaimbika kwa miaka kama 15 kwa lugha yao kule. Baadaye kwenye mahubiri fulani likaimbika, wakalifasiri kwa Kiingereza. Alichokiandika ni kitu kidogo. Akasema, Bwana Mungu, nashangaa kabisa jinsi ulivyo mkuu. Beti ya pili akasema, nyota na ngurumo na vitu vyote, lakini upepo nafanya nini? Nafurahia, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Maana alichanganyikiwa. Sasa ni yaani hata angepiga magoti angeombea nini? Maana anapenda hali lakini ana hofu ya radi. Kwa hiyo ninaamini humu ndani madarasa yetu, vitu ambavyo vinaenda sawa, vitu haviendi sawa, ila Mungu ni nini? Tunapata furaha. Amina. Nikaribishe mkuu wa kwa ajili ya matangazo. Atoa matangazo, katibu atafika hapa, lakini tutakuwa tunaimba wimbo ka chorus. Nipeni key. Roho yangu, tuimbe. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Niwasikie. Jinsi wewe ulivyo. Sasa tuimbe tukijiamini na tukimaanisha, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Kabla tujaanza praise and worship, huyu wa matangazo amefika. Wabarikiwe sana watu wa mitambo. Nitoe wito pengine ya watu ambao huwa watokei kwenye michezo jioni, tuweze kutokea pale. Bwana Mungu, nashangaa kabisa. Tuimbe nisikie. Ulivyo nyota nguru movi. Naam, kwa uwezo wako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Fungu la maandiko matakatifu jioni ya leo linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8, nalo linasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana abariki neno lake katika jina la Yesu, amina.
Tusimame na wimbo nambari 41, Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata, naongoza nyumbani. Wewe ndiwe rafiki, msaada karibu, tusiache shakani na tukiwa gizani, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata, naongoza nyumbani. Siku zetu za kazi zikiwa zimekwisha, wala hatuna tamaa, ila mbingu na sala, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata, naongoza nyumbani.
Tukidumu kusimama, tuinamishe nyuso zetu tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tazama jioni ya leo tuko hapa tena kwa ajili ya kukutana na wewe. Tazama Bwana, umekuwa nasi asubuhi mpaka muda huu, kwa yale ambayo Mungu tumetembea isivyokupendeza Bwana, ikiwa ni kupitia kufikiri na kuwaza yasiyokupendeza au kutenda na kusema na ndugu yale yasiyopendeza machoni pako. Tunajinyenyekeza kwako Mungu wetu, katupatie msamaha kupitia damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, ili tuweze kupata kibali machoni pako tunapokuja kwako jioni ya leo. Tazama Mfalme wa amani, umetuambia ya kwamba tutapokea nguvu akiisha kutujilia Roho Mtakatifu. Nasi Bwana, jioni ya leo Tumekuja hapa ili tuweze kukutana na wewe. Tunakusihi Mungu wetu ukashushe nguvu ya Roho Mtakatifu ikapate kugusa kila mtu aliyeko mahali hapa, katika yale yaliyoko mioyoni mwetu na katika mawazo Baba, yakapate kukutukuza wewe. Lakini zaidi tunaomba ya kwamba mioyo yetu Mungu ikageuzwe kukufuata na kuyatenda yale yanayokupendeza. Kutana na kila mmoja wetu hapa katika lile gumu ambalo amelishindwa katika maisha yake, lakini tusaidie kukutanguliza wewe kwa unyenyekevu mkubwa na roho ya kujishusha, tukikutazama wewe Yesu tukapate kupona katika jina lako Bwana. Asante kwa neema yako. Mbariki hata mchungaji ambaye umemteua jioni ya leo kunena na kutano. Baba, tunaomba tukasikie maneno yako kupitia kinywa chake, lakini andaa moyo wa kila mtu aliyeko mahali hapa jioni ya leo, neno lako litakaposikiwa likaweze kuleta mabadiliko ya dhati Bwana, ili ya kwamba maisha yetu daima yakafae kwa ajili ya kukusubiria utakaporudi. Neema yako yatosha katika maisha yetu. Tunaomba na kushukuru katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Bwana ni mwema. Bwana ni mwema. Makambi mtaa wa Mzizima 2022. Makambi mtaa wa Mzizima 2022. Amina. Tunapenda kuwashukuru kwa kuhudhuria katika kipindi hiki maalum cha kujifunza mafundisho muhimu na hasa katika kipindi cha hotuba kuu. Wasaa huu tunaenda kusikiliza neno kutoka kwa mchungaji Jackson Shayo na wahudumu wenzake, mwenyekiti Rasford Amos, aliyesoma fungu kuu anaitwa Sumai Joseph, kwa pamoja ni Mr. and Mrs. Rasford. Tunapenda kuwakaribisha katika huduma hii. Na kabla mchungaji hajasimama, napenda kuialika kwaya ya Manzese kutoa wimbo ambao utatubariki kwa pamoja. Karibuni katika ibada, tuwe watulivu kuisikia sauti ya Bwana. Mbarikiwe.
Mungu ni la kutukuzwa na kila kiumbe hapa duniani, hata juu mbinguni malaika wake wamemzunguka wakimtukuza. Enyi watu wote, shangilie Mungu, tangazeni kote utukufu wake, lisifuni sana hilo jina lake, kwa nyimbo na sala na kumtukuza.
Jina lake Mungu lina kutukuzwa na kila kiumbe hapa duniani.
Jina lake Mungu ni la kutukuzwa na kila kiumbe hapa duniani.
Hata juu mbinguni malaika wake wamemzunguka wakimtukuza.
Hata juu mbinguni malaika wake wamemzunguka wakimtukuza. Enyi watu wote, shangilie Mungu, tangazeni kote utukufu wake, lisifuni sana hilo jina lake, kwa nyimbo na sala na kumtukuza.
Jina lake Mungu kweli lashangaza, tena lapendeza na kutamanika.
Jina lake Mungu kweli lashangaza, tena lapendeza na kutamanika.
Latenda makuu nayo maajabu kwa ajili yetu sisi wanadamu.
Latenda makuu nayo maajabu kwa ajili yetu sisi wanadamu. Enyi watu wote, shangilie Mungu, tangazeni kote utukufu wake, lisifuni sana hilo jina lake, kwa nyimbo na sala na kumtukuza.
Jina lake Mungu latupa uhai, latupa ushindi, pia latulinda.
Jina lake Mungu latupa uhai, latupa ushindi, pia latulinda.
Latupa amani, latupa chakula, linatubariki, linatutakasa.
Latupa amani, latupa chakula, linatubariki, linatutakasa. Enyi watu wote, shangilie Mungu, tangazeni kote utukufu wake, lisifuni sana hilo jina lake, kwa nyimbo na sala na kumtukuza. Enyi watu wote, shangilie Mungu, tangazeni kote utukufu wake, lisifuni sana hilo jina lake, kwa nyimbo na sala na kumtukuza.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasemaje kwa ajili ya kwaya ya Angaza? Tunapoendelea na tafakuri muhimu katika makambi ya mwaka 2022, hususan tunapokuwa katika eneo hili la Magodani kupitia mtaa wa Mzizima, tunajisikia kubarikiwa kwa sababu Bwana yupo katikati yetu. Kwa hiyo tunapotembea na wimbo wetu namba 41, Roho Mtakatifu, ambaye ni kiongozi wetu aliyeamini kabisa, tunamuomba atushike mkono sisi tunaosafiri katika dunia hii ili tufike salama nyumbani. Tunapokambika katika mahema, katika namna tunayofanya, ikiwa ni kumbukumbu ya namna wana wa Israeli walivyofanya zamani, tunakiri na kukubali na kutambua ya kwamba sisi ni mahujaji katika ulimwengu huu unaopita. Sisi ambao tunapita kama watu waliokuja kuhiji, tukitambua ya kwamba makao yetu ya milele ni katika wakati ule ambapo Bwana atakuwa pamoja nasi. Bwana asifiwe. Na kwa hiyo tunaposafiri katika makambi ya mwaka huu, tunakubali ya kwamba ili tufike salama katika safari tunayoiendea, ni lazima tukubali kwenda kwa nguvu za Mungu. Somo la jioni ya leo linasema nitakwenda kwa nguvu za Mungu. Tuombe. Baba yetu mwema, asante kwa ajili ya kutupatia fursa tunapokuja miguuni pako jioni ya leo kutafakari ukuu wako katika maisha yetu. Tunakuomba ututangulie na kutuongoza ili tukatimiza makusudi yako. Basi ninapokwenda kunena maneno yako na wana na binti zako, nipatie maneno ya kusema ili wakapate ujumbe kutoka kwako. Ikiwa kuna mambo sikupanga kuyasema lakini ni mpango wako yaseme, niruhusu kupitia Roho wako Mtakatifu nikayaseme. Na ikiwa kuna mambo nilipanga kuyasema lakini si mpango wako yaseme, basi unizuilie nisiyaseme, ili mapenzi yako yakatimizwe mahali hapa kwa utukufu wa jina lako. Naomba na kushukuru kupitia jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu kwa namna 28. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu kupitia maandiko matakatifu, kwa sababu maandiko matakatifu ni ufunuo usioweza kukosa wa mapenzi ya Mungu. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu kupitia maandiko matakatifu kwa sababu maandiko matakatifu ndiyo upeo wa tabia, kipimo cha uzoefu, ufunuo thabiti wenye mamlaka wa mafundisho ya imani na kumbukumbu aminifu ya matendo ya Mungu katika historia. Bwana asifiwe. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu kupitia utatu kwa sababu kuna Mungu mmoja ambaye hapatikani na mauti, ni mwenye uwezo wote, ajuaye yote, zaidi ya yote na aliyeko daima. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu katika utatu kwa sababu milele zote yu astahili kuabudiwa, kusujudiwa, kutumikiwa na viumbe wote. Bwana asifiwe. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu katika Baba kwa sababu Mungu Baba wa milele ndiye muumbaji, chimbuko, mtegemezaji na mfalme wa viumbe wote. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu katika Mwana kwa sababu Mungu Mwana wa milele ndiye ambaye kupitia kwake vitu vyote viliumbwa. Tabia ya Mungu imefunuliwa na kupitia kwake wokovu wa wanadamu unakamilishwa na ulimwengu unahukumiwa. Bwana asifiwe. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu kupitia Roho Mtakatifu kwa kwa sababu Mungu Roho wa milele alikuwa mtendaji pamoja na Baba na Mwana katika uumbaji, kufanyika mwili na katika ukombozi. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu katika Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu aliwavuvia waandishi wa maandiko matakatifu, alijaza maisha ya Kristo na uwezo. Roho Mtakatifu hutoa karama za kiroho kwa kanisa, lakini kupitia Roho Mtakatifu tunazaa tunda la tabia adilifu katika maisha yetu ya kila siku. Takwenda kwa nguvu za Mungu kupitia uumbaji, kwa sababu katika siku sita Bwana alizifanya mbingu na nchi na vitu vyote vilivyo hai juu ya nchi, akastarehe siku ya saba ya juma lile la kwanza. Takwenda kwa nguvu za Mungu kwa sababu katika uumbaji mwanaume na mwanamke wa kwanza walifanywa kwa mfano wa Mungu kama upeo wa kazi yake ya uumbaji, wakapewa utawala juu ya ulimwengu na wakaagizwa kuwajibika na utunzaji wake. Haleluya. Takwenda na nguvu za Mungu katika asili ya mwanadamu, kwa sababu mwanamume na mwanamke waliofanywa kwa sura na mfano wa Mungu, kila mmoja akiwa na nafsi yake na uwezo na uhuru wa kufikiri na kutenda. Lakini wazazi hawa wa kwanza walipomwasi Mungu, wakikana utegemezi wao kwa Mungu na kuanguka kutoka katika hadhi yao ya juu chini ya Mungu, wakiwa wameumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, wanaitwa kumpenda na kupendana wao kwa wao na kutunza mazingira yao. Na hivyo hata mimi nitakwenda kwa nguvu za Mungu ili niweze kuyaishi hayo. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu katika pambano kuu, kwa sababu jamii yote ya wanadamu sasa inahusika katika pambano kuu baina ya Kristo na Shetani kuhusu tabia ya Mungu, sheria yake na utawala wake juu ya ulimwengu. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu dhidi ya pambano kuu ili kuwasaidia watu wake katika pambano hili. Kristo humtuma Roho wake Mtakatifu na wale malaika watiifu wawaongoze, wawalinde na kuwadumisha katika njia ya wokovu. Na mimi ninataka kwenda kwa nguvu za Mungu, kwa sababu kwa nguvu hizo nitakuwa na uhakika wa kushinda, na ninaposhinda ushindi ni wake. Bwana asifiwe. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu katika maisha, kifo na ufufuo wa Kristo, kwa sababu katika maisha ya Kristo yaliyokuwa ya utii mkamilifu kwa mapenzi ya Mungu, katika mateso, kifo na ufufuo wake, Mungu alitoa njia pekee ya upatanisho kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu, ili wale watakaopokea upatanisho huo kwa imani wawe na uzima wa milele, na viumbe wote waelewe vizuri zaidi upendo mtakatifu wa Muumbaji usio na kikomo. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu ili kupata wokovu, kwa sababu kwa njia ya Roho Mtakatifu huwa tunazaliwa upya na kutakaswa. Roho huzifanya upya nia zetu, huiandika sheria ya Mungu katika mioyo yetu, na huwa tunapewa uwezo wa kuishi maisha matakatifu. Lakini zaidi sana nitakwenda kwa nguvu za Mungu katika kupata wokovu, kwa sababu wokovu huo umeshatolewa, nami nimekwisha kuokolewa tayari. Bwana asifiwe. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu katika kukua katika Kristo, kwa sababu tunapotembea naye katika amani, furaha na uhakika wa upendo wake, ushindi wa Yesu hutupatia ushindi dhidi ya nguvu za uovu zinazotaka kututawala, kwa sababu katika uhuru huu mpya ndani ya Kristo tunatakiwa kukua na kufanana naye katika tabia, tukiongea naye kila siku katika maombi, tukijilisha neno lake, tukitaamali kuhusu neno hilo na majaliwa yake, tukiimba sifa zake, tukikusanyika pamoja kumwabudu na kushiriki katika utume wa kanisa. Na kwa kweli, bila kwenda kwa nguvu zake katika jambo hili hatutaweza kufanikiwa. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu kupitia kanisa, kwa sababu kanisa ni jumuiya ya waumini wanaomkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na sambamba na watu wa Mungu wakati wa Agano la Kale, Tunatakiwa kutoka ulimwenguni na kuungana pamoja kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya ushirika, kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, kwa ajili ya kuadhimisha meza ya Bwana, kwa ajili ya huduma kwa wanadamu na kwa ajili ya kuitangaza Injili ulimwenguni kote. Na kwa kweli, bila kwenda kwa nguvu za Mungu hatutaweza kufanikiwa katika mambo haya. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu kupitia waliosalia na utume wao, kwa sababu watu hawa waliosalia hutangaza kuja kwa saa ya hukumu, hutangaza wokovu kwa njia ya Kristo na hutangaza kukaribia kwa ujio wake. Bwana asifiwe. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu ili nipate umoja katika mwili wa Kristo, kwa sababu sisi ni viumbe vipya katika Kristo. Tofauti za jamii, utamaduni, elimu na utaifa, na tofauti kati ya walio juu na walio chini, matajiri na maskini, wanaume na wanawake, haziwezi kutugawa. Lakini pasipokuwa na nguvu za Mungu hatuwezi kuungana. Kwa hiyo jioni ya leo ninachagua kwenda kwa nguvu za Mungu ili niweze kushiriki katika utume wake, niweze kuhubiri kama Kristo alivyohubiri, niweze kufundisha kama Kristo alivyofundisha, niweze kuimba kama Kristo alivyoimba, niweze kulia kama Kristo alivyolia, niweze kuponya kama Kristo alivyoponya. Bwana asifiwe. Ninapochagua kwenda kwa nguvu za Mungu, hakuna cha mafuta ya upako, hakuna cha chumvi ya upako, hakuna cha maji ya upako, lakini ninapokwenda kwa nguvu zake, ninachagua kumwabudu katika roho na kweli, kwa sababu nikifanya hivyo, yeye akifunua kweli yake ndani yangu, nami nikiishi, nikaitangaza kwa wengine, na wengine wakampokea na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kwa hakika Bwana atakaa katikati yetu. Bwana asifiwe. Takwenda kwa nguvu za Mungu katika ubatizo, kwa sababu katika ubatizo ninakiri ya kwamba Kristo alikufa, akazikwa, akafufuka, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona, na kufufuka kwake ni ushindi dhidi ya dhambi. Bwana asifiwe. Nitakwenda katika nguvu za Mungu katika meza ya Bwana, kwa sababu ninaposhiriki kula meza ya Bwana ninaitangaza mauti ya Bwana mpaka ajapo. Naam, mauti ya msalaba, alipopigwa mijeledi, akachomwa mkuki, alipochomwa mkuki damu na maji vikatoka. Halafu aliposema imekwisha, akanihakikishia wokovu kwa habari ya dhambi. Bwana asifiwe. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu katika karama na huduma za kiroho, kwa sababu Bwana anaponipatia karama zake kupitia Roho wake Mtakatifu, lazima nikubali kutumika, lazima nikubali kutii, lazima nikubali kufikia wengine. Atanisaidia kutokuwa na maringo, atanisaidia kutokuwa na majivuno, atanisaidia kutokuwa na kiburi. Halafu kupitia uweza wake nitakuwa na uwezo wa kupokea na kuishi sawasawa na tunda la Roho. Bwana asifiwe. Takwenda kwa nguvu za Mungu kupitia karama ya unabii, kwa sababu kupitia karama ya unabii Bwana alimtumia mjumbe wake kwa ajili ya kutusaidia kuelewa kweli za Biblia kwa namna rahisi. Kupitia Roho, kupitia karama ya unabii, Bwana alimtumia mjumbe wake kutusaidia sisi kuelewa ufunuo wa mapenzi yake katika uhalisi thabiti, kwa sababu kupitia karama ya unabii ndipo mapenzi yake yanafunuliwa na kanuni za afya tunafundishwa, na mafunuo ya tabia njema, mashauri ya watoto, mashauri kwa wanandoa, mashauri kwa wachumba, mashauri kwa vijana tunayapata. Na kwa kweli kupitia karama ya unabii tumepata uhakika wa mafunuo na mafundisho ambayo kama tukichagua kuyaishi tutafurahia uwepo wa Bwana maishani mwetu. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu kupitia sheria ya Mungu, kwa sababu sheria yake ni ufunuo wa tabia yake. Sheria yake ni ufunuo wa tabia yake ya upendo, tabia yake ya ukweli, tabia yake ya kujali, tabia yake ya rehema. Nitakwenda Kwa nguvu za Mungu kupitia sheria ya Mungu, kwa sababu kupitia sheria yake ndipo Bwana anaponifundisha kumpenda, alafu ananifundisha kujipenda na kumpenda jirani yangu. Haleluya. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu kupitia Sabato, kwa sababu kupitia Sabato Bwana ananipatia fursa ya kupumzika. Kupitia Sabato Bwana ananipatia fursa ya kumtambua kama muumbaji. Kupitia Sabato Bwana ananipatia fursa ya kumtambua kama mkombozi. Kupitia Sabato Bwana ananipatia fursa ya kumtambua kama Mwokozi. Kupitia Sabato Bwana ananipatia fursa ya kukaa na kutafakari neema yake, kukaa na kutafakari rehema zake, kukaa na kutafakari jinsi ambavyo aliniumba kwa namna ya ajabu, kwa namna ya kutisha, kwa namna isiyoelezeka. Na kwa kweli kupitia Sabato Bwana ananipatia fursa ya kujifunza ya kwamba ninapaswa kufanya kazi kwa siku 6, na nikishafanya kazi kwa siku 6 nitakuwa na mapato ya kumudu maisha yangu na kuendesha familia na kulisaidia kanisa lake katika kazi ya utume. Kupitia Sabato Bwana ananipatia fursa ya kwamba baada ya kufanya kazi nitahitaji kupumzika, lakini jambo la muhimu zaidi ni kufanya kazi na kutumia uwezo Mungu aliotupa kwa ajili ya kujimudu sisi wenyewe na kugusa mahitaji ya wengine. Bwana asifiwe. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu kupitia uwakili, kwa sababu Bwana ameniita kuwa wakili kwa niaba yake katika yale mambo aliyonipa kuyasimamia. Bwana ameniteua kuwa wakili wake katika afya. Kwa hiyo ninapotambua ya kwamba mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu, lazima nitautunza, lazima nitaishi kwa ajili ya kutimiza mapenzi yake. Ninapo kupitia uwakili ninatambua ya kwamba Bwana ndiye mmiliki wa vyote, ndiye mmiliki wa pumzi yangu, ndiye mmiliki wa uhai wangu, ndiye mmiliki wa mali nilizo nazo, ndiye mmiliki wa maisha yangu ya sasa na ya baadaye. Na kwa hiyo ninachagua kwenda kwa nguvu zake kupitia uwakili, ili yeye anisaidie kuwa wakili mwaminifu, anisaidie kumwakilisha katika mwenendo na tabia ya maisha yangu. Na hivyo Bwana atakapokuja kudai hesabu, sitakuwa na wasiwasi, kwa sababu nitakuwa nimesimama katika zamu yangu kwa uaminifu, maana kwa nguvu za Mungu Bwana ataniwezesha kuyafanya hayo. Bwana asifiwe. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu katika mwenendo wa Kikristo, kwa sababu nisipokuwa na nguvu za Mungu sitaweza kuenenda kama Kristo anavyotaka. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu katika ndoa na familia, kwa sababu ndoa inaakisi mfano wa mahusiano baina ya Kristo na kanisa lake, yeye akiwa bwana harusi na kanisa likiwa bibi harusi. Kwa hiyo ninajifunza kupitia ndoa na familia, na Mungu anaponiwezesha kwa nguvu zake kumpenda mke wangu na kumtii, na mwanamke kumtii mume wake, na watoto kuwatii wazazi wao. Mahusiano kati ya mume na mke ambayo yanabeba mahusiano kati ya Kristo na kanisa, na mahusiano kati ya wazazi na watoto ambayo ni kiwakilishi cha mahusiano kati ya Mungu na watu wake, ni fursa pekee ya kujifunza upendo kupitia ngazi ya familia na kusambaza kwa wengine. Na kwa kweli ni hakika ya kwamba familia zenye upendo zitaunda kanisa lenye upendo. Bwana asifiwe. Familia ambazo ni kituo cha uinjilisti zitaunda kanisa ambalo ni kituo cha uinjilisti. Kama familia zikipona, kanisa litapona, jamii itapona, taifa litapona na dunia itapona. Bwana asifiwe. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu, kwa sababu wakati Kristo anapofanya huduma yake katika patakatifu pa mbinguni na hukumu ya upelelezi inapoendelea kufanyika, Bwana anapofunga hesabu ya maisha yangu chini ya jua hili, Bwana anaponiangalia katika viganja vya mikono yake, Bwana anaponiandalia makao, Bwana asifiwe. Bwana anaponiandalia makao katika ile nchi mpya, ninakuwa na uhakika wa mtetezi wangu atakayesimama kama wakili wangu, shahidi mwaminifu na wa kweli, Mungu pekee ambaye anaamua kwa haki. Na kwa hiyo Kristo anapofanya huduma yake katika patakatifu pa mbinguni na hukumu ya upelelezi inapofanyika, hata siku ile nitakaposimama hukumuni, alafu Bwana akauliza habari zangu, Kristo atasimama akinitetea akasema, tazama nilimfia na kafara yangu niliyoitoa aliikubali, na kwa hiyo ninamtetea kwamba maisha yake alisalimisha kwangu, aliishi ndani kwangu. Naam, hata nilitakapokufa kifo changu kitakuwa ni faida. Bwana asifiwe. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu katika ujio wa pili wa Kristo, ili niwe na ujasiri wa kumlaki mawinguni atakapokuja tena. Nitakwenda kwa nguvu za Kristo katika kifo na ufufuo, kwa sababu kifo ni kulala usingizi tu, na mimi sitaogopa kufa nikienda kwa nguvu za Mungu. Sitaogopa kufa nikikutana na utisho wowote, sitaogopa kufa, kwa sababu hata nikiogopa kifo lazima kitakuja na lazima nitakufa. Sitaogopa mauti kwa sababu ninajua mauti ya kwanza ni kulala usingizi tu, lakini Bwana alinishindia kwa habari ya mauti ya pili, na kwa hiyo nina uhakika wa kufufuliwa. Nina uhakika ya kwamba Bwana atakapokuja katika mawingu, parapanda ikilia, akishuka na sauti ya mwaliko wa malaika, hata kama nitakuwa katika kaburi, hata kama nitakuwa nimeoza na mifupa yangu imeshikana na udongo na haionekani ramani yangu tena, lakini haki ya Kristo ya kuokoa, vazi la Kristo ambalo Bwana atanivisha, mwili wake mpya utaniamsha, nami nitafufuliwa. Bwana asifiwe. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu katika millennium na mwisho wa dhambi, kwa sababu kwa muda wa miaka 1000 tutaishi mbinguni na Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nasi. Hatutahitaji jua wala nyota wala mwezi, kwa sababu mwana kondoo mwenyewe atakuwa katika kiti cha enzi akitumulikia, kwa sababu katika miaka 1000 hatutahitaji usiku wala mchana, hatutachoka, na kwa sababu katika hiyo Bwana atatuponya udhaifu tuliokuwa nao kwa sababu ya dhambi. Bwana ataturejeshea utukufu uliopunguka kwa sababu ya dhambi. Na katika miaka 1000 nitajisikia fahari ya kwamba nitakaa pamoja na Bwana nikiwahukumu malaika pamoja na wanadamu. Halafu nitakapofika mbinguni, hata kama nitakaa siti ya nyuma, sitalalamika, cha msingi niko mbinguni. Hata kama nitakaa siti ya katikati, sitajisikia kubanwa, maana nafasi yangu ambayo Bwana ameniandalia hakika itanitosha. Bwana asifiwe. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu katika nchi mpya, katika dunia mpya, kwa sababu Yohana anasema aliuona Yerusalemu mtakatifu ukishuka kutoka mbinguni ukiwa umepambwa kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa ajili ya mume wake. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu ili wakati Bwana atakapochagua kuhamishia makao makuu ya ufalme wake Yerusalemu mpya kutoka kule mbinguni mbali kabisa na kuleta duniani, na mimi niwe ni mmoja kati ya wale ambao watapata kihamba katika makao ya milele. Bwana asifiwe. Na mimi niwe ni mmoja kati ya wale ambao watarithi nafasi katika makao ya watakatifu, kwa sababu na mimi Nataka nije nisahau shida nilizopata, nije nisahau tabu nilizopitia, nije nisahau magonjwa niliyoumwa, nije nisahau kufiwa wala kufa, maana Bwana aliye mkamilifu atakuwa ameturejeshea utukufu wetu na maisha makamilifu, na sisi tutakaa pamoja naye na yeye atakaa pamoja nasi, na hataona haya kuitwa Mungu wetu, kwa sababu ametutengenezea mji. Bwana asifiwe. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu katika makambi ya Mzizima mwaka 2022 ili ndoa yangu ipate kupona. Bwana asifiwe. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu katika makambi ya Mzizima mwaka 2022 kwa sababu nataka kumshukuru Bwana kwa makuu aliyonitendea katika maisha yangu. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu katika makambi ya mwaka huu kwa sababu Bwana ana mpango na mimi. Bwana asifiwe. Ikiwa ni mpango wako ya kwamba na wewe unataka kwenda kwa nguvu za Mungu ili uwe mtumishi wake, ili uwe mume mwema anayeeleweka, ili uwe mke anayesomeka, ili uwe mtoto anayetumainika, ili uwe mshiriki ambaye akitumwa atakubali kwenda kutumika, ili uwe muumini ambaye hakika atawapa sababu wageni na wenyeji kufurahia nafasi yao katika ushirika ndani ya kanisa hili tunapokuwa katika safari ya imani, ili ujisikie ya kwamba katika wale watakaotwaliwa na wewe hutakuwa na sababu za kuachwa. Bwana asifiwe. Kama ni hitaji lako na ni nia yako ya kwamba jioni ya leo unatamani, unapotia nia, unapofanya maamuzi ya kwenda kwa nguvu za Mungu, unajisikia kwamba bado huwezi kwa sababu wewe ni dhaifu kama mimi. Unajisikia huwezi kwa sababu ni mdhambi, na kwa kweli unajisikia kuishi ile kanuni ya katika wenye dhambi ndimi mkuu wao, na unatamani ya kwamba Bwana akutendee mema, akufanyie wepesi, akupatie fursa, akutengenezee njia, ili unapopita katika mapito yako nguvu za Mungu ziambatane nawe. Unapopita katika mapito yako ujisikie ya kwamba Bwana anakuzingira, anakulinda daima. Kama ni hitaji lako, simama tuombe pamoja. Wakati huo nikiwaita wale praise team waje kwa ajili ya kutuongoza katika ule wimbo wetu, wimbo mkuu wa mkutano huu, Roho Mtakatifu Kiongozi Amini. Tunapochagua kwenda kwa nguvu za Mungu, lazima tukubali kuongozwa na Roho wake Mtakatifu. Lazima tukubali kumkabidhi mapito yetu. Na kwa kweli kama Roho Mtakatifu akiwa ndiye kiongozi wa njia tunayoiendea, hakika tutafika salama. Praise team tafadhali, na wale mliosimama, kama unajisikia kwamba una jambo lako la peke yako ambalo hutaki kumtajia mtu yoyote, unataka Mungu peke yake ndiyo jioni ya leo umtamkie kimoyomoyo, ashughulike nalo. Na kwa kweli inawezekana jambo hili umepambana nalo kwa muda mrefu, unasikia tu ya kwamba kila mwaka kuna makambi tunakuja, lakini kila mwaka makambi yanapoisha unajikuta ni mtu yule yule. Lakini mwaka huu natamani tunapokwenda kwa nguvu za Mungu uwe ni mwaka wa historia katika maisha yako, na unatamani Bwana ashughulike na ile jambo lako, na unataka ukawe mume sasa, ukawe baba, ukawe mke, ukawe mtu fulani ambaye unataka uishi kwa nguvu za Mungu, na dunia ikitazama ione ya kwamba hakika nguvu za Mungu zinatenda kazi ndani yako. Sogea hapa mbele, alafu tutamwambia Bwana jambo hilo, Bwana atashughulika nalo. Praise team.
Roho Mtakatifu,
Wewe ili tuweze kupata nguvu za kutembea pamoja nawe, kwa sababu tumepambana katika maisha yetu, katika uzoefu ambao tumepitia maisha yetu yote, lakini mapambano yetu yalikuwa ni kazi bure. Tumepambana tuwe baba wanaoeleweka, lakini bado hatukufanikiwa kuwa kina baba tunaoeleweka. Tumepambana kuwa kina mama tunaoeleweka, lakini ndoa zilionekana kana kwamba zinakaribia kutushinda. Tulipambana kuwa watoto wenye tabia nzuri, tulipambana kuwa wanandoa ambao tungesababisha furaha katika ndoa zetu, lakini kwa kweli tumekuwa sehemu ya huzuni, tumekuwa sehemu ya kesi, tumekuwa sehemu ya kupoteza mvuto katika ndoa na familia zetu, kwa sababu ya tabia zetu, kwa sababu ya mienendo yetu, kwa sababu ya kukosa kampani yako, kwa sababu ya kukosa uweza wako ndani yetu. Na hivyo katika makambi ya mwaka huu tumechagua kwenda kwa nguvu zako ili tuwe na uhakika wa kushinda. Tumechagua kwenda kwa nguvu zako kwa sababu kwa nguvu zako ndipo tutaweza kuyaishi na kuyatimiza mapenzi yako. Jioni ya leo tunakusihi kwa neema zako na kwa rehema zako na kwa kadiri ya wingi wa fadhili zako, sawasawa na mapenzi yako, ututendee wema, utufanyie nafasi, utupatie kibali, ili matamanio yetu na nia zetu na makusudi yetu na matakwa yetu ambayo tunatamani jioni ya leo tuweze kuyapokea na kuyaishi katika maisha yetu, tukitimiza yale ambayo ndiyo yatupasayo kutenda kwa utukufu wa jina lako Baba, tukayapokee kwa kuwezeshwa na Roho yako Mtakatifu. Basi kwa ajili ya mambo hayo na yale mengine ambayo kila mmoja ameomba kimya kimya katika nafsi yake, akiwa anatafakari katika kina cha ndani ya moyo wake, ya kwamba ni hitaji lake mahususi, ni hitaji lake kuu, ni tamanio lake la muda mrefu, Baba kamtendee kila mmoja wetu sawa sana mapenzi yake. Katupatie umoja kama waumini, katupatie nguvu za kuendelea kutiana joto na kutiana moyo na kushikana mikono na kufarijiana katika safari yetu. Tunapoanguka utuinue, tunapoharibika ututengeneze, tunapotanga mbali uturejeshe, na tunapojisahau tukumbushe. Neema yako ikatutoshe siku zote na upendo wako ukatubidishe, maana tunaomba na kushukuru kupitia jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mungu atubariki.